Thank you.
Waziri wa Afya nchini Susan Nakhumicha amewasihi Wakenya kuunga mkono mswada wa kifedha wa mwaka 2023 akisema utawafaa sana katika sekta ya afya. Akizungumza katika eneo bunge la Shinyalu katika kaunti ya Kakamega wakati wa hafla ya upanzi wa miti kwenye msitu wa Kakamega, Nakhumicha amesema bei ya bima ya afya itapungua pamoja na vifaa vya matibabu na mazingira mema ya uwekezaji nchini katika sekta ya afya, akipuuzilia mbali mabaya yanayosemwa kuhusu huo mswada.
Rais wetu William Samoei Ruto amesema as a ministry we are shifting from curative services to promotive and preventive health services. Kwa hivyo kupanda miti, ku take care of the environment is one way of promoting health, and that is why I'm here today. Ya kwamba we clean the environment, ensure the environment is clean ili tukaweze kuwa na afya nzuri.
Nalo shirika la ndege la usafiri wa anga la 748 likiongozwa na meneja mkuu Moses Mwangi limesema litaendelea na utunzi wa misitu huku likiwa katika mikakati ya kutumia mitambo ya kawi kwenye usafiri wake ili kuzuia uharibifu wa mazingira.
We feel it's our duty to actually come back to the community and make sure that we have a way that we can actually offset this carbon, our carbon print. We need to reduce it. There is no question about it.
But then as a policy from top management, 748 is a responsible corporate citizen. And we said, as much as we are exempted from carbon offsetting, let us have a project and tree planting.
Ni kauli iliyoungwa mkono pia na katibu wa ulinzi wa umma Joseph Motari.
Tumepanda miti wapate ile oxygen ambayo ni nzuri ili wakuwe watoto wa afya. Pia wale wakongwe pia na jamii nzima, kwa sababu mimi ni PS wa jamii nzima. We are asking that we keep our environment. Poor environment we may lead to migration.
Naye mwakilishi wa kike wa Kakamega Elsie Muhanda amehoji kuunga mkono utunzi wa misitu kwa kuchukua ekari 5,000 za kupanda miti, huku kamishna wa Kakamega John Ondego akiwasihi wakazi kupuuzilia mbali madai kuwa hatua ya kuchukua baadhi ya sehemu ya msitu kuutunza ni njia moja ya kunyakua ardhi, ila ameshikilia ni mojawapo ya njia ya kutunza mazingira.